Nakushindilia. Kaa bwebwe.
Umemziba vizuri?
Nimemuweka tayari, nimemshindilia.
Safi sana. Huu ndio muungano niliokuwa nautaka, nguvu moja. Sasa tunamwita Kipala Mbabe aje kumaliza kazi. Weka hapo chini, akija anapasua moja kwa moja.
Anambalarua.
Kipala Mbabe,
Njoo mbalarue mtu huku.
Piga!
Hey. Jamani,
Sepa sepa na kijiji, sepa na kijiji.
Jamani, mama, mama, mama.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama.
Mary,
Ewe mama, mama we, mama we, mama.
nahisi kama sauti ya mwanangu.
Wa mbali baharini, upepo unanipeperusha. Wa mbali baharini, upepo unanipeperusha. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama.
Magrace, hizo ni hisia tu ambazo zinakujia masikioni mwako, lakini Grace hayupo.
Hapana, nimesikia sauti ya mtoto wangu Mary.
Ndiyo, umesikia. Grace yuko wapi? Hayupo. Magrace, naomba tuondoke nyumbani. Hapa Grace hayupo.
Wa mbali baharini, upepo unanipeperusha. Wa mbali baharini, upepo unanipeperusha. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Magrace, naomba tuondoke nyumbani. Hapa Grace hayupo.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Sahili ana nguvu kuliko wewe, na sasa hivi ameshakuwa mtawala, humuwezi.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana.
Aju.
Aju.
Ni wakati sasa kutawala dunia, na maisha si mepesi kama tunavyofikiria, na maisha yapo kwenye mwanga, yapo gizani. Na siku ya leo kuja kuwapa taarifa kwamba tutaenda katika uwanda mweusi kwenda kukipata kitabu cha Mchana Mweusi. Hivyo basi, hicho kitabu kina siri kubwa za ulimwengu na pia kitatusaidia kutawala hii dunia. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae kwa safari hiyo na aweze kuandaa sadaka yake.
Mkuu, ina maana tunaenda katika kipindi cha baridi, sio?
Bila shaka. Kwa kuanzia hivi sasa kila mmoja anatamani awe tayari kwa ajili ya safari hiyo na aweze kuandaa sadaka yake. Our God.
Aju.
Oh, mchana mweusi. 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 Oh, mchana mweusi.
We bwege, leo tunakumalizia leo, ama zako ama zangu. Leo ndo mwisho wako. Haya pi bogozo. Kula chuma hicho bwege, mkorodani walo vinaning'inia tu, kafa kifo cha mende.
Kipalambabe, kamalizie, kapige Kipalambabe, kapige.
Usimcheleweshe, mpige kweli, mbalarue, mbalarue bwege.
Wewe mbona wa moto? Hey, wameniacha mwenyewe, naogopa. Wananzengo. Hey!
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Naona siku zimekwisha, naona nikiangalia anga na muda unazidi kwenda, tunatakiwa twende kwenye uwanda mweusi, ulimwengu wote, wanyama, kila kitu tuwe tunamiliki sisi. Mbona mkuu afiki?
Nasikia joto, nasikia joto, nasikia joto. Kila nikiangalia ulimwengu na dunia yote naona kimuemue, muda umeisha. Inabidi twende kwenye uwanda mweusi tukachukue kitabu cha mchana mweusi ili tuuteke ulimwengu wote na dunia nzima. Sawa sawa. Asubuhi na mapema inabidi tutoke tuelekee huko. We Mwanga Chogo cha upepo, huko hakuna masiala. Tukienda huko natakiwa uwe ngunguli ngangali, hakuna masiala huko. Na wewe ukifika huko acha tamaa na uloo. Wewe ni mwanga ambao una tamaa na uloo. Ukifika huko uache tamaa na uloo, utarudi ukiwa fuvu.
Mkuu, mimi ningeomba twende na misukule yangu. Mkuu, kama unavyoniona mimi kusimama sana siwezi, kwa ule msukule nitafanya kigoda.
Mwanga mnene, hilo sio hombi. Inabidi kweli twende na misukule. Inapobidi ile misukule tugeuze kitoweo. We Mwanga Kichogo cha upepo, mbona hausapoti? Mbona hauonyeshi ushirikiano? Au bado una kinyongo? Sawa, tujiandaeni na kesho mapema tujiandaeni twende kwenye uwanda mweusi. Sawa sawa, tuondokeni.
Sasa tumefika kwenye uwanda mweusi. Ili eneo lote ni la uwanda mweusi. Inatakiwa tutumie nguvu zetu na uwezo wetu ili kuweza kupata cheni ambaye ndio ufunguo wa kitabu cha mchana mweusi. Maana tutakapoingia humo msituni ambapo ndio kwenye kitovu cha uwanda mweusi, hatutaweza kutumia tena nguvu zetu. Kwa hiyo tukiwa hapa inatakiwa tutumie nguvu zetu ipasavyo. Warembo wangu, msiniangushe.